Mimi naitwa Samuel Kabogi. Tarehe 3 asubuhi alfajiri tulipigiwa simu na wafanyakazi ambao tulikuwa hotelini, walikuwa ambao wanaandaa chai ya asubuhi. Wakapiga simu kwamba huku hali ni mbaya sana, kuna mafuriko, kuna matope, nyumba imezungukwa na tope limejaa ndani na hata nje, madirisha yamevunjwa vunjwa. Basi tukaja kufuatilia, kufika pale karibu tukakuta tope jingi sana. Kwa kweli haikuwa rahisi kupita kwa sababu tope ilikuwa mpaka kwenye kitovu. Ikabidi tuishi hapa tuangalie na tuangalie tushangae kama watu wengine. Mpaka sasa hivi kwa kweli tope bado liko, wanaondoa taratibu. Ndani tumemaliza, lakini bado huko nje ndio bado wanaondoa. Kwa hiyo hoteli hatuwezi kufungua mpaka hiyo kazi hiyo iishe. Madhara makubwa sana. Kuna vyombo, kwanza kuna ukuta mmoja umevunjwa. Kuna nyumba ya uani imevunjwa kama unavyoona hii hapa, hii. Hii hapa imevunjwa. Na kulikuwa kuna watu wanalala hapa. Vitu vimechukuliwa, mabegi, mpaka yani hiyo vitu, baadhi ya vitu viko ndani hapa. Yaani vifaa vya nani, masimu tanki ya kukingia maji, mapipa yote yamechukuliwa, na vyombo na masufuria yako chini, baadhi yamechukuliwa. Pesa hatulazi. Kwa hiyo kwa kweli ni hasara kubwa sana. Toka siku ile tumefunga hoteli mpaka sasa hivi hatujafungua. Na sijui lini matope yatakwisha. Kwa hiyo kwa ombi kwa serikali tunaomba sana watusaidie kuondoa matope. Matope ya haraka sana, kwa sababu shughuli na sisi tuanze, kwa sababu ndio sehemu ambayo tunategemea kwa kipato kwa kuishi. Yaani kwa kweli naomba wale wa jamaa wanao shughulika wangeanzia sehemu za makazi ya watu huko kwenye sehemu za biashara na nini, kusudi tuweze kuna nini na sisi kuhangaika kutafuta maisha.